Asifiwe.
Amina baba askofu.
Nimefurahi kukuona.
Nami nafurahi sana kukuona.
Hebu jitambulishe kwa watazamaji.
Mimi naitwa Mchungaji Mesha Ezekiel Igosha, kwa sasa ni mchungaji mstaafu, niko pale Mkolani.
Tunaposimama katika jengo hili linakukumbusha nini?
Na nikumbushe matendo makuu ya Mungu, maana kweli hali hii ya kanisa letu ni kanisa ambalo lina miaka mingi, miaka 100 na, lakini mambo yalikuwa hayaendi kama ilivyokuwa napasa. Yani umri wake ulikuwa hauendani na kazi jinsi ilivyokuwa.
Unafurahia kuona mahali jengo lilipofika?
Namshukuru Mungu sana, maana naona matendo makuu ya Mungu ambayo yanafanyika.
Na kitu gani cha kuambia Wakristo?
Mimi ningeenda kuendelea kuwashauri Wakristo kwamba umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Tunapaswa kuwa na umoja, maana ndio umoja ndio unajenga. Mambo ya kutengana ndio yanaleta udhaifu na kushindwa kufanya kazi ya Mungu kama inavyopasa.
Asante sana Mchungaji Mesha Kaigosha, ni mchungaji mstaafu. Amefanya kazi ya Mungu tangu mwaka wa 71 alipoenda katika chuo cha Biblia kule Katunguru, na baadaye akafanya kazi ya uinjilisti na akafanya kazi ya uchungaji, na alianza kazi ya uchungaji hapa hapa Makongoro. Kwa hiyo nakumbuka vile ambavyo Mungu wetu ameendelea kutusaidia sana kuwa na jengo kubwa kama hili mahali hapa kwa ajili ya matumizi ya ofisi yetu kuu. Tunaelekea mwisho wa mwaka huu 2023. Tuliamua kuanza ujenzi mwezi wa 8 tarehe 27 na tukaendelea na kazi hii mpaka wakati huu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu vile ambavyo ametubariki sana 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 kwa sadaka ambazo Wakristo binafsi wametoa, kanisa za mtaa zimetoa, pastoreti zimetoa, familia zimetoa, kwaya zimetoa. Kwa sadaka hizo hizo zimeweza kufanya kazi kubwa tunayoiona mahali hapa, na tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni vile ambavyo ameendelea kutusaidia. Tunahitaji milioni 92 kazi iendelee. Tunamshukuru Mungu tunapoelekea mwishoni mwa mwaka wa 2023. Hebu tumia sadaka yako, hebu tumia pesa ulio nayo ili kusudi uweze kusaidia na kuwezesha ujenzi huu unaoendelea mahali hapa. Tayari wameanza kuleta mchanga kwa ajili ya kazi ya kuweka hiyo floor yetu ya tatu, na tunamshukuru Mungu wetu wa mbinguni kwa vile ambavyo ameendelea kutubariki. Heri ya Krismasi. Bwana akubariki, Bwana akutie nguvu, Bwana asimame pamoja na wewe katika kufanya kazi hii. Mchungaji, asante sana na Mungu akubariki sana.
Amina. Nawe pia.
Asante sana.
Amina.
Mimi ninaitwa Mwalimu Clement Joseph, ni mzee wa kanisa kutoka kanisa la AICT Nyehunge. Nimefika hapa Makongoro kuona kazi ya ujenzi wa kanisa letu inavyoendelea vizuri. Tunamshukuru Mungu kwamba kazi inaendelea vizuri na kazi inaendelea vizuri sana. Lakini nimeambatana na viongozi wenzangu wa kanisa, naomba wapate nafasi ya kujitambulisha kwa majina yao.
Mimi naitwa Samueli Filipo Mwibombi, ni kiongozi katika kanda, mimi ni katibu wa kanda. Tumetembelea mahali hapa Makongoro kwa ajili ya kuja kuona kazi ya ujenzi wa jengo letu ambalo tunakuwa tukilichangia kanisani.
Naitwa Happiness Samueli, ni muumini wa kanisa la AIC Nyehunge. Tumefika hapa Makongoro kwa ajili ya kuangalia maendeleo ya ujenzi wa kanisa. Tunashukuru unaendelea vizuri.
Asante sana, Mungu ni mwema. Tunaendelea kuombea kazi hii ikamilike kama ambavyo Mungu ataendelea kututia nguvu kwa ajili ya utukufu wa kazi yake. Pia tunaomba kwa Wakristo wenzetu wa kanisa la Africa Inland Church Tanzania tupate nafasi ya kutembelea na kuona kazi nzuri inayofanyika hapa Makongoro, na tuweze kuwa na moyo wa kuhamasika kuchangia kazi hii ili iweze kukamilika kwa wakati. Asante sana.